Na presi pale.
Wabebe wabebe.
Upungufu mkubwa wa watumishi ambapo ni watumishi 114 tu waliopo kati ya watumishi 312 wanaohitajika kulingana na ikama ya mahitaji. Upungufu wa dawa na vifaa tiba kutokana na hospitali kutokuwa na bajeti finyu inayoshindwa kukidhi mahitaji ya uendeshaji wa hospitali kwa sasa. Pia changamoto nyingine, hakuna gari la wagonjwa ambapo hadi sasa ni gari moja tu linalotumika katika halmashauri nzima. Changamoto nyingine ni upungufu mkubwa wa samani. Utatuzi wa changamoto. Maombi ya kuomba watumishi yamewasilishwa kupitia ofisi ya rasi pamoja na kutenga bajeti ya kuajiri. Utatuzi wa pili ni kununua dawa na vifaa tiba kupitia vituo vingine ambapo umefanyika japo bado upungufu upo. Gari la wagonjwa lililopo linaendelea kutumika ili kuendelea kutoa huduma. Na utatuzi mwingine wa nne ni kutengeneza samani kulingana na upatikanaji wa fedha kutokana na mapato ya hospitali. Hitimisho.
Rais kwa kutupatia fedha hizo milioni 900 kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa majengo pamoja na uongezaji wa baadhi ya majengo. Ninamshukuru sana kwa sababu tunaendelea kuona kazi yake njema ambayo inaendelea kufanyika. Nimeona majengo, uimara wa majengo. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wa manispaa vizuri pamoja na wataalamu wetu na hasa wataalamu wa uhandisi ambao wameweza kuhakikisha mambo haya yanaendelea. Niwapongeze sana, kazi ni nzuri na inaonyesha ubora wa viwango vya serikali. Haya mambo madogo madogo, kwa maana kazi ndogo ndogo zilizobaki kumalizia haya majengo yote yaliyoingia katika milioni 900, myakamilishe kwa haraka. Wananchi wanahitaji huduma, kwa hiyo mkamilishe kwa haraka. Niwape mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 11, kwa maana wiki 2 kuanzia leo majengo yote hayo yamekamilika, na yakikamilika msisubiri maelekezo, msisubiri kuzindua, yaanze kutoa huduma. Tumeelewana kwa hilo?
Ndio mkuu.
Lakini jambo lingine la
Tuna neno zaidi ya kupokea maelekezo yako, maagizo yako, lakini na pale panapostahili pongezi pia tuko tayari kuzipokea. Baada ya kusema hayo, naomba.